Turejee tena mkoani Mwanza ambapo mama mmoja mkazi wa Mkolani jijini Mwanza, Pendo Masanja, amefariki dunia pamoja na wanawe wawili mapacha wakati wa kujifungua katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure kwa kile kinachodaiwa kuwa ni ukosefu wa damu katika hospitali hiyo. Tukio hilo limetokea baada ya mama huyo kuhamishiwa kwenye hospitali hiyo ya Sekou Toure kutokea hospitali ya wilaya ya Nyamagana ambako nako kulielezwa kuwa hakuna damu kwa ajili ya kumwongezea. Na habari wetu Amicus Butunga na ripoti zaidi.
Anaendelea na simu jamani. Utaratibu gani huu jamani? Jamani, tutafika wapi maskini jamani?
Hali ya huzuni na simanzi vikiwa vimetawala kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure baada ya mama mmoja Pendo Masanja, mkazi wa Mkolani jijini Mwanza, kufariki dunia wakati wa kujifungua pamoja na watoto wake wawili mapacha. Tukio hilo limetokea majira ya mchana ambapo linadaiwa kusababishwa na mama huyo kuwa na upungufu wa damu. Awali marehemu Pendo aliyekuwa amekwenda kwenye hospitali ya wilaya ya Nyamagana ya Butimba siku ya Ijumaa alifikishwa hospitali ya Sekou Toure baada ya kupewa rufaa kwa madai kuwa hospitali ya Butimba haikuwa na damu, lakini hata baada ya kufika Sekou Toure upungufu wa damu ukajitokeza tena.
Hapa Sekou Toure damu haipo, wakasema wanasubiri mpaka sehemu itoke ndo aje kule, aje awekewe yeye. Kama haitapatikana basi tukaomba tujitolee sisi kutoa damu. Wakatuelekeza sehemu ya kwenda, tukaenda. Tulipofika tukaambiwa mtoa damu hayupo, na ikabidi turudi kule kwa nesi.
Kwa upande wao, baadhi ya ndugu wa marehemu Pendo Masanja wanalia na huduma duni za wauguzi wa hospitali ya Sekou Toure.
Mara zile baskeli za kumbebea mgonjwa zilikuwa hazipo, nyingi zilikuwa zinabebea wagonjwa. Kwa kama dakika 5 baskeli kwa meti iliyokufa wakambeba. Baadaye wakawa wanamwambia, dada, mbona utembee na maana huwezi kutembea? Akaniambia mpaka nisiweze kutembea, nasikia kizunguzungu. Nikamwambia jikaze.
Kumtingisha tingisha akaona kimya, eti ndio hapo akaanza kukimbizana kwenda kutafuta damu. Kumbe muda huo anakuja kumtundikia damu mtoto wetu ameshakufa saa nyingi. Oh, jamani, manesi. Manesi mnatufanyia nini jamani? Madaktari mnatufanyia nini jamani? Jamani nauma.
Nikamwona dada mmoja hivi nesi, yule alikuwa anamhudumia mara ya kwanza, nilimpa ile karatasi. Anakimbia, alipokimbia kufika akapata damu. Alipopata damu, alipoingia na mimi nikamfuata. Nikabana pembeni, wakamtunikia damu. Walipomaliza kumtunikia nikaona wanatoka na mimi nikatoka nje. Walipotoka nje mimi nikaingia ndani, nilipoingia ndani nikakuta mdogo wangu amefunika.
Jitihada za kupata uongozi wa hospitali ya Sekou Toure pamoja na ule wa mkoa wa Mwanza hazikufanikiwa baada ya viongozi hao kuwa kwenye kikao cha kujadili suala hilo. Kifo cha Pendo Masanja kimetokea ikiwa ni siku chache baada ya Mama Suzana John, mkazi wa Mkolani, kupoteza wanawe wawili mapacha wakati wa kujifungua katika hospitali ya wilaya ya Nyamagana ya Butimba. Amicus Butunga, TBC Mwanza.